我命令全军各级要强化练兵备战鲜明导向，坚定不移把军事训练摆在战略位置，作为中心工作抓住不放，抓出成效。要坚持领导带头，以上率下，坚持实战实训、连战连训，坚持按纲施训，从严治训。
Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. China jana imeanzisha mazoezi kuzunguka kisiwa cha Taiwan, mazoezi ambayo China inayaita ni mazoezi ya kuiadhibu Taiwan kwa kile ambacho wengi wanakiona ni kama uvamizi wa China dhidi ya kisiwa hicho ambacho kinajitawala. Zikiwa zimepita siku tatu tu baada ya kuapishwa kwa rais mpya wa Taiwan, China imeanza mazoezi hayo ya kijeshi yanayoonekana kuonesha hali halisi ya mzingiro wa kisiwa hicho. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema pia kuwa iligundua meli za kijeshi za China zisizopungua 15, meli 16 za kikosi cha ulinzi wa pwani na zaidi ya ndege 40 za kivita karibu na kisiwa hicho. Zaidi ya ndege 35 za jeshi la China zilionekana zikivuka mstari unaogawa ujia wa bahari ya Taiwan. Meja Jenerali Hu Haisheng aliuambia mkutano wa wanahabari jioni ya jana kwamba hatua za China zimekiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kitisho na matumizi ya nguvu dhidi ya mamlaka ya mipaka au uhuru wa kisiasa wa taifa jingine, yaani ikimaanisha taifa la Taiwan ambalo linajitambua kama Taiwan, lakini China inaitambua kama mamlaka yake. Luteka hizo za kijeshi zinatarajiwa kumalizika leo Ijumaa na huenda zikawa ndio kubwa zaidi katika kipindi cha karibu mwaka mmoja uliopita.
现在是5月23日上午8点，我正跟随东部战区海军益阳舰编队在台岛北部附近海域执行战备警巡任务。在我身后就是号称台岛北部门户的彭佳屿。现在我舰艇编队正在台岛周边海域进行军事行动演练，全舰官兵已做好随时应对一切情况的准备。
两侧近2、3度5航行道。